Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa azimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, nakusini na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na darasa ya tafsiri. Tulikuwa tumeishia katika aya 18 katika surati Yusuf, katika kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala akisimulia kisa cha Yusuf na nduguze, wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na ilhali juu ya kanzu ya Yusuf kuna damu ya urongo, damu ambayo imepakazwa juu ya kanzu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametumia neno ala qamisihi, damu imewekwa tu juu ya kanzu yake. Bidamin kadhibin, yani bidamin makdhub, damu ambayo imeongopewa. Ni damu sawa, lakini ni damu ya mnyama, ima walichinja mmoja katika wanyama waliokuwa na wachunga, au mnyama ambaye walimuinda wakapakaza juu ya kanzu ya Yusuf, wakadai ni damu ya Yusuf, bidamin kadhib. Qala bal sawalat lakum anfusukum amra, baba yao akawaambia, bali nafsi zenu, yani si hivyo, lakini nafsi zenu zimekupambieni jambo. Nafsi inapomuita mtu katika ubaya huwa inamwambia jambo hilo ni zuri. Nafsi ikimuita mtu katika madhambi inamwambia utafaidi. Na ndiyo maana imeitwa kila nafsi ambayo inafanya madhambi imeitwa ni nafsi ambayo imebeba ujinga, kwa sababu hakuna uzuri katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Gharama yake ni kubwa kuliko ile ladha ambayo mtu anaipata katika dhambi. Madhara yake ni makubwa kuliko ile ladha ambayo mtu anaipata katika dhambi. Kwa hivyo calculation yake ni mbovu. Mtu ambaye anadhani anaingia katika madhambi ili afaidi, ili atoke, ili anufaike, hapati chochote katika hayo, bali madhara yatakayokuja kwa sababu ya hayo madhambi, ima Allah amletee maradhi, ama amuondoshe baraka katika maisha yake, amzuilie na kheri, ama aondoshe kheri ambayo anayo kwa sababu ya hayo makosa. Hayo madhara ni makubwa zaidi kuliko hayo yanayoitwa manfaa hayo au yanayoitwa ladha ya maasia. Kwa hivyo akamwambia, bali nafsi zenu zimekupambieni jambo, yani jambo ni baya, lakini nafsi zenu zikakupambieni mkaona ni jambo zuri. Lakini tayari jambo limekwisha kutokea, hawakurudi na Yusuf alayhi salatu wassalam, na yeye ni mtu mzima, hawezi kwanza kumtafuta Yusuf wala hana mahala pa kuanzia. Akasema fasabrun jamilun, yani fasaasbiru sabran jamilan, yani basi subira njema. Kirefu cha maneno, basi nitasubiri subira njema. Na huo ndio wajibu wa kila mu'min anapopatwa na matatizo, anapopatwa na musiba, yatakikana avumilie, kuvumilia ambako ni kuzuri, yani asije akatake action, asije akachukua hatua zinazomtoa katika mipaka ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asije akaenda katika ushirikina, asije akachukua hatua yoyote mbaya katika zile zinazokinzana na sheria. Ndiyo maana ya sabrun jamil, fa sabrun jamil. Jambo la pili, kwa hivyo ni hatua ya kwanza mtu kukabiliana na msiba ni avumilie. Jambo la pili akasema, wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakwa msaada kwenye kile mnachokisema.
kwenye kile mnachokidai. Tukasema jambo la pili, mtu amtake msaada Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa dua. Mtu akimwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametaka msaada, akifanya adhkari amemtaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla msaada. Tuliashiria jana kwamba katika njia ambazo tumefundishwa na sheria za kukabiliana na matatizo ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Hapa unaona amesema wallahu almusta'an ala ma tasifun. Hii ni dhikri na ni dua, lakini katika njia zilizofundishwa na sheria ni kusali, wastainu bisabri wasala. Tukasema kwamba kuna level ya matatizo inakuwa ni kubwa na huna chochote cha kufanya zaidi ya kuvumilia, na kuvumilia pia ni kugumu. Kwa hivyo unahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu Jalla waala uweze kulibeba jambo zito. Nafahamu mwanadamu akibeba jambo gumu anaweza akadondoka chini, anaweza akatafakari mpaka mishipa yake ya damu katika kichwa chake ikapasuka. Sasa vitu gani vinamsaidia mu'min kukabiliana na mambo kama haya? Ni kukubali kadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akawa na subira, akajidhibiti asitoke katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, awe anaomba dua, awe anafanya adhkari, dhikri. Tulitaja kwamba ni sababu kubwa sana ya kumsaidia mtu kupita kwenye matatizo magumu. Unaweza mtu akapata matatizo mpaka akaona kama vile channel inapotea, akili inaanza kuwaza mawazo mabaya. Sasa almu'min yalja'u ila Allah, mu'min anakimbilia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa kujizuilia asifanye jambo lolote baya, na amtaje Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, aswali na amche Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa jumla. Lakini tulijifunza kutokana na tamko lake wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah ni mwenye kutakwa msaada kwenye hili mnalolisema. Tulijifunza kwamba hilo neno Kiswahili tungelisema nimemwachia nani? Mwenyezi Mungu. Atafwita na hiyo imekuja katika Qur'ani, wa ufawidhu amri ila Allah, na ninaliegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na hiyo ndio inaitwa tawakkuli. Hiyo ndio inaitwa nini? Tawakkuli. Kwa hivyo sio uzembe mtu kusema nimemwachia Mwenyezi Mungu pale ambapo jambo limemzidi uwezo. Ni mangapi katika matatizo au katika misiba ya maisha ambayo inatupata iko juu ya mtu. Anaweza akapatwa na maradhi alafu hana pesa ya kutibia, wala hana hata mahala pa kuanzia, hata hajui aanzie wapi. Anaumwa yeye ama inauma maradhi yamekuja katika familia yake, umekuja mtihani mkubwa, takikana aseme wallahu almusta'an, Allah ndiye mwenye kutakwa msaada na ndiye mwenye kutegemewa. Wa ufawidhu amri ila Allah, ninaliegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengine kama una matatizo ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu Azza Jalla, wanakukejeli, anamwambia chakarika bwana. Sawa, hatukatai, ni lazima uhangaike kufanya asbabi, lakini msaada mbili ndio jambo namba moja, kwa sababu hata lile unaloliona linawezekana bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu haliwezekani. Inaweza kuwa ni maradhi ya kawaida mtu ameumwa, tumepiga mfano wa maradhi makubwa, sio? Inaweza kuwa ni maradhi ya kawaida, lakini anatibiwa mtu haponi, kwa sababu kila jambo liko katika control ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mpaka Allah aidhinishe. Kwa swala la kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni jambo la kwanza. Asiwe mtu, Qur'ani na wale watu wasiwe ni wenye kutegemea vitu, wasiwe ni wenye kutegemea nafsi zao, wala wasitegemee vitu vingine na miundombinu na mipango na akili na ilmu, kwa sababu ukiyategemea hayo Mwenyezi Mungu anaona umejifanyia kimungu kingine pamoja na yeye, unakitegemea badala ya kumtegemea yeye. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man ittakala ala shay'in wukila ilaihi, yeyote ambaye analitegemea jambo, yani anafanya Anafanya harakati na mipango, alafu akili zake au imani yake ikaondoka kwa Mwenyezi Mungu, ikawa hii mipango kwa hivi ilivyokaa hapa lazima tukieleweke. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia nimekuachia na jambo lako na mipango yako mizuri, basi na kieleweke tuone. Yeyote anayetegemea jambo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla humwachia. Ndio maana masahaba Allah aliwatahini wakashindwa katika vita vya Hunaini, kwa sababu walisema tuko wengi, wakategemea wingi wao. Kwa hivyo wallahu almusta'anu ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mwenye kutakwa msaada katika kila jambo, na hiyo ndio tauhidi. Wajaat sayaratun. Kwa hivyo mpaka hapa tulikuwa tumeishia kwamba wamemtumbukiza Yusuf ama wamemweka katika kisima. Inaonekana hiki ni kisima ambacho maji yake hayazidi kimo cha nani? Cha Yusuf, na lengo lao sio kumuua. Kwa hivyo hawakumsukuma akavunjika vunjika, wala hawakumzamisha kwenye kisima ambacho kina maji mengi atakufa maji. Na walifanya utafiti kwamba hiki ni kisima ambacho wanapita wasafiri mara kwa mara, kama walivyosema ij'aluhu fi ghayabati aljubbi yaltaqituhu ba'du sayara, muwekeni katika kisima kirefu watamuokota baadhi ya wasafiri wanaopita, wakipita kuteka maji watamuokota. Kwa hivyo Yusuf hivi tunavyozungumza, ukirudisha akili katika wakati uliopita, Yusuf yuko katika kisima. Qur'ani inasema wajaat sayaratun, ukaja msafara. Sayaratun ni wasafiri, ni kikundi cha wasafiri, ni kikundi cha wasafiri ambao wameitwa kwa jina la jumla la sayara, liannahum yasiruna. Wasayara wanaenda mbali sana, nimekuja kwa sigha mubalagha. Wajaat sayara, ukaja msafara wa wasafiri. Fa arsalu waridahum, wakamtuma mteka maji wao. Warid ni mteka maji, yani nenda katutekee maji katika kisima. Na sio vibaya mtu kuwa amemwajiri mtu anamfanyia kazi yeye, sio haramu katika sheria. Fa arsalu waridahum, wakamtuma mteka maji wao. Fa adla dalwahu, akateremsha ndoo yake, yani kisima kirefu cha kuchota maji kwa kamba. Qala ya bushra hadha ghulam, akasema e bishara, huyu hapa kijana. Yani hadha ghulam. Qur'ani imezungumza maneno kwa kifupi, yani aliingiza ndoo. Yusuf yuko na akili zake, na ndilo jambo ambalo ndugu zake walilitegemea, akaishikilia ile ndoo. Yule jamaa anavuta ndoo, anaona ni nzito, mara ametoka na ni kijana mzuri. Na Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wasalam alikuwa ni handsome. Kulikuwa kuna fikra ya biashara ya utumwa. Kwa hivyo ile furaha, huyu hapa kijana, yani huyu ni tutamuuza kama mtumwa, ama tutamfanya ni mtumwa, tutamuuza kama mtumwa na tutamuuza kwa bei mbaya. Ya bushra hadha ghulam. Qurani inasema wa asarruhu bidaa. Neno asarru linatokana na neno sirri, asirri. Asarruhu, wakaficha jambo kwa huyu Yusuf. Bidaa, wakamfanya kuwa ni bidhaa. Qurani inazungumza kwa shortcut sana. Mufassiruna wanasema ndugu zake Yusuf walikuwa wamepanga mpango kwamba atakapokuja kuteka maji, mteka maji akimtoa wajitokeze waseme huyu ni mtumwa wetu, ametutoroka, kwa hivyo tunakuuzieni. Wakaficha lile jambo la kuwa ni ndugu yao, asaruhu, wakaficha jambo, wakaficha kwa Yusuf kwamba ni ndugu yao. Bidaatan, yani jaaluhu bidaatan, wakamjalia kuwa ni nini? Ni bidhaa, kwa sababu mtumwa anauzwa kama anavyouzwa ng'ombe.
Hivyo jambo la watumwa lilikuwepo zamani, tokea zamani kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Uislamu ulilikuta. Ulikuwepo utumwa wa dhulma, watu wenye nguvu wanaweza kukamata watu fulani wakafanya ni watumwa. Jambo hili akalikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mata ista'badtumun nasa. Ima ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni kauli ya Umar, ni lini mliwafanya watu ni watumwa? Waqad waladatuhum ummahatuhum ahraran, na ilhali mama zao walipowazaa walikuwa ni huru, walikuwa ni wanadamu waungwana. Ni lini walibadilika wakawa ni watumwa? Kwa hivyo hii ni kauli katika Uislamu ambayo inapinga nini? Kuwafanya watu ni watumwa. Uislamu ulipokuja ukakuta utumwa, ukaja ukaamiliana na hao watumwa waliopo kwa kuwatambua kwamba ni watumwa katika hali ya diplomasia, kwamba sio jambo la kuliondosha kwa kutumia mabavu. Lakini Uislamu ukafungua milango mingi. Atakayefanya kosa kadha, kafara yake ni kuacha mtumwa huru, kafara yake ni kuacha mtumwa huru. Kwa hivyo kama mtu ana mtumwa atamtoa, kama ana mtumwa na yeye hajafanya hilo kosa, mtu mwingine atakuja kumnunua kwa bei yoyote ili amwache huru. Na Uislamu ukaweka malipo makubwa, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal-aqaba fakku raqaba. Jambo la kuacha mtu huru likawa ni jambo kubwa sana katika Uislamu, ni jambo lenye malipo mengi. Kwa hiyo Uislamu ukafungua milango mingi, lakini Uislamu ukabakisha utumwa, na mpaka leo ipo kwa mtu ambaye amemkufuru Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sio basi kamkufuru tu Mwenyezi Mungu, hapana, amemkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Watu wa dini wanapoeneza dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yeye akabeba silaha akasimama mbele yao akasema tunapigana vita, msieneze Uislamu. Uislamu katika hali kama hii unatangaza vita na mtu huyu. Kwa hivyo tukikuteka utakuwa mtumwa. Adhabu ya mtu ambaye amemkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na akabeba silaha akasimama mbele ya dawa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla isisonge mbele, mwenye dunia yake na mwenye wewe na mwenye nyinyi anataka dini yake iende mbele, alafu huyu mwanadamu anasimama kupambana na dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Uislamu kasema huyu anafaa kutwezwa katika hali ya kufanya kuwa ni nani? Ni mtumwa. Kwa hivyo hakuna mtumwa isipokuwa kwa njia hii katika Uislamu. Na mali zao, mali za hawa watu ambao wame Islam zikitekwa katika vita inakuwa ni ngawira katika ngawira. Kwa hivyo wakaficha kwamba ni ndugu yao, wakamjalia kuwa ni bidhaa. Wallahu alimun bima ya'maluna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kile ambacho wanakifanya. Katika mafunzo ambayo tunajifunza katika aya hii ni kwamba Yusufu ni mtukufu sana, ni karimun kwa kuwa ni nabii au atakuwa nabii, Ibnul Karimu, mtoto wa mtukufu kwa sababu ni mtoto wa nabii Yaqub, na Yaqub na babu yake ni mkarimu ambaye ni Ishaq, kwa sababu Ishaq ni nabii na Ishaq ni mtoto wa nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo ni karimun ibnul karim ibnul karim ibnul karim, mtukufu mwana wa mtukufu mwana wa mtukufu mwana wa mtukufu. Ni kizazi kitukufu kabisa cha hawa manabii. Lakini wanadamu wanaweza wakamtweza ambaye ni mtukufu, lakini hata wakimtweza atabakia kuwa ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo inaweza ikatokea baadhi ya nyakati watu wakageuza mizani, mtu asiyekuwa na maana akaambiwa ana maana na mwenye maana akaambiwa hana maana. Kama sasa hivi dunia ya leo, mtu anayeshikamana na dini hana maana. Kwa mfano, mtu akafunga duka lake kwa sababu amesikia adhana, akasimamisha shughuli zake, akaenda msikitini, ataonekana huyu hana maana, anachezea maisha.
Au akakataa dili la haramu ambalo kwa mujibu wa kwa sheria za nchi labda hatiwi hatiani, akakataa hilo jambo kwa sababu ni la haramu, watamuona hana maana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana maana. Katika dunia ya leo mtu anaweza kuwa ni mcha Mungu sana, anasoma Qur'ani ndio maisha yake, anafunga, ana qiyamul layl, na watu wanamjua kwa kufanya muwadhaba katika mambo ya dini, anadumu katika mambo ya dini, lakini kwa sababu hana fulus watu watamuona nini? Hana maana. Akienda kuposa anarudishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo haiwezi kumrudisha, atakosa cheo kwa binadamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni yule mcha Mungu wenu. Na unadhani kwa nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alisema hivi? Kwa sababu anajua watu watakuwa wana mizani nyingine, huenda ikawanyongesha watu wa dini. Wakasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni yule mcha Mungu wenu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, rubba ash'atha aghbara law aqsama ala rubba ash'atha aghbara madfu'un 'inda al-abwab law aqsama ala Allahi la abarra. Huenda ikawa kuna mtu nywele zake ziko timtim, amechakaa na uso wake na mwili wake unaonekana una mavumbi, akienda kubisha kwenye mageti ya watu, labda ana kadhia fulani, wakimwangalia kwenye nani, kwenye kamera, sema mwambie hayupo. Anatuma mtu anaambiwa mwambie hayupo. Huenda watu wakawa wanamchukulia mtu hivyo. Lau aqsama ala Allahi la abarra, daraja yake kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lau kama anasema tu kwa maneno yake, wallahi Mwenyezi Mungu atafanya kadha, wallahi Mwenyezi Mungu ataonesha, Mwenyezi Mungu avunji kiapo chake kwa ule uzito wake mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala mali zenu wala miili yenu, lakini Allah anaangalia katika nini? Katika nyoyo. Kwa hivyo Yusuf pamoja na daraja yake, hawa mabwana wakajitokeza. Huenda ndio maana walichelewa kurudi nyumbani, kama ilivyosema katika aya iliyotangulia, wajau abahum ishaan, wamechelewa mpaka time ya isha, wanasubiria waje watu waje wamtoe, alafu wakishamtoa wajitokeze wamuuze. Kwa hivyo asaruhu bidhaa wallahu alimun bima ya'malun, Mwenyezi Mungu anajua kile wanachokifanya. Ha? Kwa nini hili neno wallahu alimun ambalo linafanana, Mwenyezi Mungu anajua mnayoyafanya, haya mabaya mnayoyafanya Mwenyezi Mungu anajua. Hili neno lafanana na neno gani katika Qur'ani lingine? Wamallahu bighafilin. Ukisema alimu ni mjuzi, kinyume chake unasema Allah hajaghafilika, yuko aware na kila jambo ambalo linatokea. Wakati mwingine mtu mbaya anafanya mabaya yake, alafu haoni matokeo ya ubaya wake papo hapo. Sema hamna kitu bana, wanatutisha tu hawa. Watu wa mawaidha hawa wanatutisha bure tu, kaeni hivyo hivyo, sisi tunapeta. Na watu madhaifu wa imani pia wanasema sisi tunajinyima tu bure, mbona watu wanafanya mambo ya haramu na wanapeta tu. Labda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hayuko aware na mambo haya. Allah anasema wallahu alimun bima ya'malun, Allah anajua yale ambayo wanayafanya, lakini kwa kanuni zake sio lazima adhibu hapo hapo, au anaweza akaadhibu, lakini sio lazima akileta adhabu atangaze kwamba hili jambo ambayo maradhi amempata huyu mtu au matatizo amempata huyu mtu kwa sababu ya jambo fulani. Anaweza, inna Allah, kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allah la yumli lidhalim, hata akasema inna Allah yumhil wama wala yuhmil, Mwenyezi Mungu anaweza kuchelewesha lakini hapotezei, sio kama amepotezea. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza akampa muda na gap dhalim, hata idha akhadhahu lam yuflit, mpaka atakapomchukua akimkamata, yani anamuingiza kwenye target mpaka akimkamata hawezi kuchoropoka tena.
Ni kama kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inasemaje ile, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Pale waliposahau yale ambayo tumewakumbusha nayo, tukawafungulia milango ya kila kitu. Yani watu wameachana na dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, alafu Mwenyezi Mungu ndio anafungulia milango ya kila kitu, mpaka walipofikia katika kilele cha furaha, Mwenyezi Mungu akawakamata. Mara wakawa wamekata tamaa, yani hawana, yani wamekata tamaa ya kupata nusura kwa namna yoyote. Ha? Hakuna nusura wanaitegemea kwa binadamu wala nusura kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu wamemwasi, wamepitiliza. Allahu alimun bima yasnauna, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua yale ambayo yanafanya. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza Yusuf kwa thamani, bithamanin bakhsin, kwa thamani duni. Yusuf akauzwa kwa thamani duni na nani? Na ndugu zake. Kwa nini wamemuuza kwa thamani duni? Si wanataka wamuuze muda ule ule. Shida yao sio kumuuza, shida yao ni apotelee mbali. Kwa hivyo kumuuza hii ni nini? Ni geresha tu. Washarauhu bithamanin, wakamuuza kwa thamani ndogo, bakhsin darahima maaduda. Dirham ni pesa za, sio kama dinari. Dinari ni pesa, yani dinari asili yake ni pesa ambayo imetengenezwa, ni pesa ya coin ambayo imetengenezwa kwa madini ya dhahabu, na dirham imetengenezwa kwa madini ya fedha, na madini ya fedha bei yake ni rahisi sana. Kwa hivyo wakamuuza kwa dirham, kwa darahima zinazotokana na madini ya fedha ya bei rahisi, maaduda, chache tu za kuhesabika, haikuwa labda ni rundo. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima maaduda. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaonesha kwamba huyu ambaye ni mtukufu sana kwa kipindi kile, sijui kati ya yeye na baba yake nani mtukufu zaidi, sababu ndio manabii dunia nzima huenda kwa wakati ule wako wangapi? Wawili. Huenda huyu mtoto nabii akawa ni mtukufu kuliko baba yake, na kama baba yake ni mtukufu basi yeye ni mtukufu wa pili kwa dunia nzima, lakini amefanywa ni duni na anauzwa kwa thamani ndogo. Siku ya Kiyama ndio maana imeitwa ni yaumul fasli, ni siku ambayo itapambanua ukweli wa mambo ilivyo. Sharauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza kwa thamani ndogo, kwa thamani duni ya dirham zinahesabika. Wakanu fihi minazahidina, na walikuwa hawana haja naye. Kwa hivyo wakamuuza wale wasafiri wakaondoka naye mpaka katika nchi ya Masri. Inasemekana wao walikuwa wanaishi katika nchi ya Falastini. Yakobo alikuwa anaishi katika Palestina, na Palestina sio mbali na Masri. Wakaenda naye mpaka Masri. Kwa hivyo neno washarauhu yani ba'uhu, sharauhu yani ba'uhu. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, akasema yule ambaye alimnunua. Kwa hiyo hawa mabwana walienda na wao wakenda wakamuuza tena kwa bwana mkubwa wa Masri, wakamuuza tena kwa bwana mkubwa wa nini? Wa nchi ya Masri. Akasema yule ambaye alimnunua Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wa salam, na bila shaka hili jambo ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analipanga kwamba Yusuf amefikia katika mikono ya nani, atafikia katika mikono ya nani, huyu ni nabii wake. Hii mitihani haimaanishi kwamba Mola wake amekwisha kumtupa mkono. Atamtupaje mkono? Na yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye ambaye anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni msimamizi wa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa hivyo yungali katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, japokuwa katika sura ya nje anaonekana Yusuf anadhalilika. Kwa hivyo hata yule aliyemnunua Yusuf bado ilikuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analipitisha hili jambo katika utashi wake na katika mipango yake. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, akasema yule ambaye alimnunua Yusuf katika nchi ya Misri, limraatihi, akamwambia mkewe, akrimi mathwahu, yakirimu sana makazi yake, mafikio yake.
mathwahu, yani manzilahu. Ulama wanasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alijalia mapenzi kwa hawa waliomnunua Yusuf kama alivyojalia mapenzi katika nafsi ya Firauni na mkewe alipofikia Musa katika mikono yao, na wao wanaua watoto wachanga. Allah mwenye kuzitawala nyoyo na mwenye kuzimiliki nyoyo akajalia mke wa Firaun akampenda Musa, akampenda sana, na hata wale mabwana pia walimpenda, kwa sababu ilikuwa sio kawaida yao wakimchukua mtoto ampeleke kwa mfalme alafu yeye ndo atoe maamuzi. Walikuwa wanamalizana naye wenyewe. Kwa nini wakambeba? Mwenyezi Mungu Azza Jalla anasema wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini, niliangusha juu yako ama nilidondosha juu yako mapenzi kutoka kwangu. Allah akitaka watu wakupende atajalia juu yako mapenzi ya kupendwa na watu, na akitaka uchukiwe na watu, ndio Kiswahili tunasema atakutia nuksi, utachukiwa na watu, utabakia unazunguka tu na vyeti vyako, hamna kupewa ajira, kwa sababu watu wanapoajiri pamoja na kwamba wanaangalia makaratasi, lakini pia wanaangalia usoni pia, alafu anafanya kwa mujibu ambavyo nafsi yake inamsemesha, au sio? Kwa hivyo wakampenda Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Hakufanya kuwa ni mtumwa kama watumwa wengine, akamwambia akirimi mathwahu, mkirimu huyu kijana makazi yake, asa an yanfa'ana, huenda akatufaa. Kwa akamwangalia Yusuf katika hali ya matarajio, asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha, tukakaa naye kwa maslahi, kuna jambo anaweza kutunufaisha, yuko bright, anaonekana mwaminifu. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, au tutamlea mpaka awe ni mtoto wetu watabani. Mtoto wa nini wanaita Kiswahili? Mtoto wa hiari, yani tutamfanya ni mtoto wetu. Na wakati ule bado inajuzu, ilikuwa sio haramu kwa sheria yao. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda akatufaa au tukamfanya kuwa ni mtoto wetu. Allah anasema wakadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, hivyo kama hivyo. Neno hili wakadhalika lina rifaa katika maelezo. Ulama wamesema kama hivyo, kama ambavyo tulimuokoa kutokana na kifo, tukamuokoa kutoka katika kisima, sasa anafikia katika mikono ya mtu ambaye amekuwa ni mkarimu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huo ni mpango wangu. Ni wangapi katika watu wakitendewa wema na viumbe ana connect kwamba hawa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewajalia wanipende, waniamini, wanipe kazi, wanipe nafasi. Nani anajua hiyo? Wengi wachache katika watu ambao wanakumbuka hii. Kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wakadhalika makkanna li Yusufa, hivyo kama hivyo ndivyo ambavyo tulimmakinisha Yusufu fil ardi, yani tulimmakinisha akawa amemakinika katika ardhi. Kiswahili tunasemaje? Makanna li Yusufa fil ardi, tulimwezesha akawa yuko stable katika ardhi. Makanna li Yusufa fil ardi. Walinuallimahu min ta'wilil ahadith, na pia sisi tuna mpango mwingine wa kumfundisha Yusufu tafsiri ya, ulama wamesema ta'wil al ahadithi, tafsiri ya ndoto, lakini neno hili ni pana zaidi ya hivyo. Tafsiri ya ndoto inaingia katika ta'wil al ahadith, kuwa na hikma na kuyaangalia mambo na ukayapa tafsiri sahihi, hiyo pia ni ta'wil al ahadith. Kuyaona matukio na ukayatafsiri kwa tafsiri ambayo ni sahihi, kwamba kwa tukio hili baadaye itakuwa hivi, jambo hili linavyokwenda hivi baadaye itakuwa hivi, hiyo ni katika ta'wili al-ahadith. Anasema walinuallimahu min ta'wili al-ahadith, na ili tumfundishe tawili Tafsiri ya mambo mbalimbali. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mwenye kushinda katika jambo lake, lakini watu wengi hawajui. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mjue kwamba haya yaliyotokea, ndugu zake walikuwa wanapanga kumuumiza Yusuf, lakini ile mipango ambayo sura yake ya nje ni maumivu ikawa ndiyo ngazi ya Yusuf kupanda kwenda katika daraja mbalimbali. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anapolitaka jambo lake, yeye ndiye ambaye anashinda. Ya ibna Adama anta turidu wa ana urid, ewe mwanadamu, nyinyi wanadamu kuna mambo mnayataka na mimi kuna mambo mengine nayataka. Wala yakunu illa ma urid, wala hayawi isipokuwa yale ambayo mimi ninayataka. Allah Azza wa Jalla akajisifu akasema wallahu ghalibun ala amri. Wao wamekusudia kumpoteza Yusuf, hawajampoteza, bali anapita katika daraja mbalimbali na anapita katika hali ya kuwa anatengenezeka na anajengeka kijamii, kiakili, kimaisha. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi walinuallimahu, hivyo ndivyo ambavyo tumemmakinisha Yusuf katika ardhi na ili tumfundishe tafsiri ya mambo mbalimbali. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Allah ni mwenye kushinda katika jambo lake. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Anaweza kuwa anang'ang'ana kuzima kheri ya mtu fulani ya Allah amempa, anadhani ataweza. Hivi kweli unadhani kama ni kweli Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, labda iwe Allah hajakadiria, lakini kama Allah amekadiria neema impate mtu fulani, wewe huwezi kuzuia. Na ukizuia basi Allah akukadiria wewe, ulichofaidi hapo umeenda kujibebesha madhambi tu, umeangushiwa jumba bovu. Yule mtu ilikuwa asipate hiyo neema ambayo wewe unajisifu unajipiga kifua kwamba umemzuilia. Huwezi kumzuilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wallahu ghalibun ala amrihi, Allah ni mwenye kushinda katika jambo lake. Kwa hivyo ulipozuia ni kwamba Allah hakumwandikia huyo mtu apate jambo hilo, ila wewe umepata madhambi kwa kuwa umetake action mbaya, umekuwa na nia mbaya na ukachukua hatua na ukafanya hatua hizo, pata madhambi ya bure tu basi. Na hivi ndivyo ilivyo, kwa sababu kwa dunia ilivyo, hawa watu wote waliofanikiwa, usidhani kwamba hawajarogwa, usidhani kwamba hawajafanywa fitna, na watu wa kada zao na watu wa nje ya kada yao, bali mwanadamu katika mitihani anayokumbana nayo, hata shaitani ambao sisi hatuwajui pia wanamfanyia hasad binadamu na wanamroga na wanafanya vitimbi mbalimbali asifanikiwe. Kwa hivyo ukimuona mtu amepita, ni kwamba hapo kuna mkono wa nani? Kuna mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nasi la ya'lamun. Allah ni mwenye kushinda katika jambo lake, lakini wengi katika watu hawajui habari hii. Kwa hivyo hata usihuzunike sana. Huzunika kwa sababu watu wanakutakia mabaya, lakini usihuzunike kwamba eti wamefanikiwa. Wewe huwezi kufanikiwa kama hujasoma ile aya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika surati Fatiri, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Allah hafungui rehma yoyote kwa waja wake, basi akifungua hakuna atakayezuia, hakuna atakayeziba, na akiziba hakuna atakayefungua. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Alafu akamaliziaje aya? Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mwenye nguvu, mshindi, na ni mwenye hikma. Kwa hivyo akitoa anatoa kwa hikma, ameona kutoa hapa, kupeana hapa inafaa, na akizuia anazuia kwa hikma, anaona hapa kuzuia inafaa. Kwa hivyo Allah kama hajakupa usihuzunike shekhe, pokea qadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Naam, mtu tutamlaumu kwa mtu kufanya harakati ya kufanyia ubaya kwa sababu ya nia yake na kwa sababu ya hayo matendo yake mabaya, lakini kuhusu matokeo yote yanayotokea lazima yapite katika chujio la utashi wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Masha Allahu kana, yale aliyotaka Mwenyezi Mungu ndiyo yanayokuwa. Wama lam yasha lam yakun, na yale ambayo Allah hajayataka hayawezi kuwa. Wakati mwingine unaweza kumkuta hapa mtu mjini na maisha yake ya chini, Kama wewe ni mjinga na huyajui maisha, unaona labda ni mzembe. Sio mzembe. Unaweza ukikaa naye ukipiga story, huyo mtu ambaye ananania anasafisha viatu huyo, akikueleza mapito ambayo amepita katika utafutaji, kumwambia habari ya kuchimba madini amechimba, habari ya kukata mkaa ameshakata, habari ya kulima kashalima, kashafanya karibia kazi zote, amechukua sababu zote za mafanikio, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakuandika, amelazimika milango yote imefunga, kamebakia haka kamlango kadogo kwa kufanya nini? Kwa kusafisha viatu vya watu. Ni kadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Katika mambo ambayo mimi amenipa ibra katika maisha, yule bwana aliyokuwa akiambiwa 900 itapendeza au 700 itapendeza, yule aliyetaka aliharibu ule mnada ule, sasa hivi amefariki. Yule bwana alivyokuwa anasema anasubiria pesa zake za Urusi, unaambiwa ni habari ya kweli. Alikuwa ni msomi, ni daktari kwa kusomea, na alikuwa amefungua kampuni yake kubwa. Mimi nasimulia kwa mujibu ambavyo nimesikia, kama habari sio kweli itakuwa natoa udhuru, sio? Kampuni kubwa ya kemikali, biashara ya juu kabisa amebuni. Amesoma, sio kama hajasoma, amesoma na kutosheka na kuajiriwa, akafungua na nini na kampuni yake kubwa sana, ambayo kwa mahesabu kwa wakati ule, maana yake inasemekana ilitaifishwa, ilikuwa ina mabilioni ya mapesa. Lakini ameishia wapi yule bwana? Yametokea yaliyotokea, akarudi Tanzania. Baadaye tulisikia alikuwa analala stendi mpaka amefariki, hana nyumba. Wallahu ghalibun ala amrihi. Kama Allah amejalia ukafanikiwa kwa sababu hizo ambazo umezifanya, umefanya sababu za mafanikio na kweli zikalipa, basi ujue kuna nini, umekutana na utashi na mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wala usijisifu wala ukajipiga kifua. Watu wakikwambia bwana wewe mahesabu yako makali sana, wewe una machale sana, wewe una akili sana, waambie no, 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 msinigombanishe na Mwenyezi Mungu bwana, msinigombanishe na Mola wangu, kwa sababu anakuingiza mkenge. Wakwambia umepata kwa sababu ya akili, na wewe ukisema ndio bwana nina akili sana, ndio washakuingiza mjini hao. Waambie hapana, bali ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kuna bwana mmoja alijenga kagorofa kake, akaambiwa umejengaje? Akasema sio mimi, Mwenyezi Mungu amejenga. Mimi hata sijui nimejengaje, Mwenyezi Mungu mwenyewe amejenga bwana. Alikuwa akiongea katika hisia za ndani kabisa. Hii ndio imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye mwenye huu ulimwengu. Sio ni mwenye ulimwengu kwa kumiliki tu alafu amekaimisha mambo ya dunia yanaenda yako katika kanuni za sayansi, katika akili za watu, katika ujuzi wa watu, katika juhudi za watu. Hapana, hayo yapo ndio, lakini kila kitu lazima kipite katika kuidhinishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La yakunu fi hadha au katika lile somo la qadar lina vipengele vinne. Katika hivyo vipengele vinne kuna kipengele kinaitwa mashiatullahi ashamila likulli shay'in. Ni lazima katika qadari mtu aamini kwamba Allah ana utashi, huo utashi haukuacha hata kitu kimoja, kiwe ni kikubwa au ni kidogo, ni lazima kipite katika utashi. Utashi wa Allah useme ndio, ndio liwe. Utashi wa Allah ukisema sio, haliwi. Allahu jalla wa ala huwa mudabbirul kauni wal mutasarrifu fihi kaifa yasha, yeye ndiye mwenye kupangilia ulimwengu na mwenye kuendesha vile atakavyo. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Yote yaliyokuwa ni kwa sababu Allah ametaka, na yote ambayo hayakuwa ni kwa sababu Allah hajataka. Wala yakunu fi mulkihi ma la yurid, wala haliwezi kuwa jambo katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla ambalo halitaki. Kwa hivyo unaweza kuwakuta madarueshi wamerelax, unaona ni wajinga, wana akili zao. Simaanishi wale madarueshi washirikina wale wa kisufi, hapa namaanisha tu mtu nini, mtu ambaye ni mtu wa dini ameipa zuhudi dunia. Usidhani kama ni jahili amepotea. Kwa hivyo wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika jambo lake, lakini wengi katika watu hawajui. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, Hawajazuia lile ambalo lilionekana katika ndoto ya Yusufu alipomwambia inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina, nimeota nyota 11 au sayari 11 na jua na mwezi, nimeviona hivi vyote vikinisujudia. Hiyo ilikuwa inaashiria nafasi kubwa ambayo Yusufu ataipata. Baba yake akamwambia, wewe utakuwa ni mtu mkubwa, usiwasimulie habari hii ndugu zako. Wao hawakulijua jambo lile, lakini wakaona Yusuf anapendwa na mzee, kwa hivyo wakataka kuzima mustakbali wa Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wasalam, wakafanya hili walilolifanya. Yusufu sasa ametoka kwenye, hawakumuua, Allah akaepusha hayo mawazo yao, wakamweka kisimani, lakini kumbe ilikuwa ni safari ya Yusuf kufika Masri. Alipofika Misri akamakinishwa na akajifunza mambo mengi. Alipofikia katika utu uzima, Allah amesema alipofikia katika umri wa ukomavu. Sasa hapa ulama wametaja kauli nyingi katika hiyo age ya ukomavu, mpaka nimeshindwa kuchagua kauli, lakini jambo ambalo ni maarufu kwamba manabii wanapewa utume wakifikia miaka 40, lakini imetajwa mpaka miaka 30, 35, 40, 50. Lakini Allah amesema walamma balagha ashuddahu, alipofikia katika ukomavu wake. Na hukumu pia imetafsiriwa kuwa ni hikma na ilmu. Wakadhalika najzil muhsinina, na kama hivi, yani huu muamala wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu humlipa jambo zuri. Sio lazima iwe ni hili, Allah humlipa jambo zuri. Hivi ndivyo ambavyo Allah anaamiliana na watu wema, wakadhalika najzil muhsinin. Nikumbuka tulisema hapa hivi punde kwamba pamoja na haya anayoyapitia Mola wake hajamtupa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu mwema. Hata Mama Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoijiwa na Jibrili, na huku hajalijua jambo hili hilo ni jambo gani kwa ile mara ya kwanza, Mama Khadija akamwambia hilo litakuwa ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu hawezi kukudhalilisha kwa sababu wewe ni mtu mwema, unaunga undugu, unasema ukweli, unafanya mazuri, unajiepusha na mabaya. Mama Khadija anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Waswahili wanasemaje? Hamtupi mja wake. Kwa hivyo alipofikia katika eji fulani ya kukomaa, Allah anasema atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Na katika njia ya mtu kupata ilmu hasa ya dini ni kujitahidi awe ni mtu mwema. Sasa hapa ukaja mtihani, Yusuf amekwisha kupewa hikma na bado yuko kwa huyu bwana mkubwa Azizu Masir. Warawadathu allati, angalia presentation ya Qur'ani, warawadathu, akamtaka yeye. Mtakaji ni yule mwanamke, anayetakiwa ni Yusuf, akamtakaye allati, mtakaji ambaye kwamba huwa yeye Yusufu fi baitiha, yuko nyumbani kwake. Ni tofauti mtu kutakiwa na mtu wa kawaida na kutakiwa na mtu ambaye ana hadhi kubwa. Ongeza wewe unamtegemea na unamhitaji, Yani bosi wake. Na mwanamke anaongezeka uzuri ikiwa ni mzuri alafu ana hadhi, yani ana cheo ima cha kimali au cha kimadaraka au ni mke wa, hiyo inamuongeza hadhi nani? Inamuongeza hadhi mwanamke. Warawadathu allati huwa fi baitiha, akamtaka Yusufu yule mwanamke ambaye Yusufu yuko nyumbani kwake. Qurani silikuwa inaweza kusema tu Yusuf akatakiwa na mwanamke, sio? Lakini akasema akamtaka Yusufu yule mwanamke ambaye Yusufu yuko nyumbani kwake, kuonesha ukubwa wa mtihani. Na presentation hapa inataka kuonesha ukubwa wa mtihani, na pamoja na ukubwa wake Yusufu aliweza kushinda ule mtihani.
Ndio maana ikija katika siyaki, katika mtiririko wa maneno, maelezo yatakayoonesha kumjenga mtu, yani kumbomoa mtu kimsimamo, kwenye msimamo wa kukataa maasia. Hapa ni maasia ya kijana wa kiume amekutana na mtihani wa mwanamke, anavuka huo mtihani. Kuna baadhi ya maelezo katika baadhi ya mufassirina maelezo hayo hayamjengi kijana, yanambomoa. Badala ya kumpa mfano mzuri kwa Yusuf, yatampa mfano mbaya. Utaona hivi punde. Akamtaka Yusufu yule ambaye yuko nyumbani kwake, an nafsihi, na hali ya kuwa Yusufu hataki. Wa ghallaqatil abwaba, na akafunga milango. Akafunga, sio aghlaqatil abwaba, ghallaqatil abwaba, aliifunga sana milango, na inaonekana sio mlango mmoja, labda mlango wa getini, mlango mkubwa wa kuingilia katika nyumba, mlango kutokea sebuleni kwenda kwenye korido, mlango wa chumbani, labda mlango tena. Nyumba za watu wakubwa kwa ajili ya usalama zina milango mingi. Huyu mwanamke kwa sababu ya kumpa amani Yusufu asiwe na wasiwasi, akafunga milango. Kwa hivyo mazingira kwa mahesabu mabovu ya binadamu hayana matatizo. Mazingira kwa mahesabu mabovu ya binadamu hayana matatizo. Waqalat haita laka, ulama wamesema tafsiri ya haita laka yani halumma ilayya, au tahayatu laka, nimejiandaa kwa ajili yako. Yusufu pale pale akasema qala maadha Allah, naomba hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Maadha Allah yani a'udhu billah, ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Akatoa sababu akasema, yani sababu ya kutokufanya jambo hili, innahu rabbi ahsana mathwai, hakika ukweli ulivyo bwana wangu, yani bosi wangu ambaye ni mwenye nyumba, alimpokea Yusuf, alimnunua, badala ya kumfanya ni mtumwa, hakumweka katika mazingira ya utumwa, akamfanya ni mtoto wa nyumbani kabisa. Na isitoshe akamwambia mkewe, sio wafanyakazi, akrimi mathwahu. Na hii pia inaonyesha kwamba sisi Waswahili tunasemaga mwanamke ni waziri wa mambo ya ndani, yani anatawala nyumba kwa ndani. Ni sawa, maneno haya ni sawa, sababu anamkabidhi kwa yule ambaye ana control nyumba, hata kama kuna wafanyakazi, lakini yeye ndo ambaye anawa control. Kwa hivyo wasije akamfanyia mabaya nani? Yusuf. Akrimi mathwahu. Nakumbuka katika kisa cha Ibrahim na mkewe alipopatwa na wageni, faragha ila ahlihi, Qurani inasema akaondoka kinyemela kwenda kwa mkewe, alafu akaja na ndama aliyeandaliwa. Manake sio tu alienda kwenye zizi akachinja, ameenda. Huo ni mpango wa kumkirimu mgeni umefanywa na Ibrahim na nani, amekimbilia kwa mkewe. Kwa hivyo mpe mwanamke madaraka yake ya nyumbani bwana. Ndio wewe ndio kiongozi wa juu, lakini madaraka ya nyumbani mpe. Kwa hivyo hata akisema mimi nataka tiles fulani sio tiles fulani, mpe hiyo nafasi. Akisema sijapenda kochili nataka kochili, mpe hiyo nafasi. Nafahamu baadhi ya mambo mwachie, kwa sababu yeye kama ilivyokuja katika hadithi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya Kwa hivyo akasema Yusuf, innahu rabbi ahsana mathwai. Kuna binadamu shekhe hawana hisia, anaweza kukirimiwa alafu ile takrima hata asijali, akatembea na mke wa bosi wake na mtoto wa bosi wake, akamuibia, akamfanyia mabaya, amekupa nafasi pengine kuliko hata ndugu zake, na mtu hajali hiyo. Mwingine anamkirimu mfanyakazi wake mpaka anamuondoa katika level ya kuwa ni mfanyakazi, anamwanzishia na yeye maisha yake ajitegemee.
Pengine hajawafanyia kama hivyo ndugu zake, alafu bado mtu bado hawezi kuthamini, anaweza akamfanyia mabaya jamaa yake. Yusuf akasema innahu rabbi ahsana mathwai, hakika bwana wangu amenifanyia mazuri mapokezi yangu. Nikifanya hivyo nitafanya dhulma. Maneno haya, nikifanya hivyo nitakuwa nimefanya dhulma, hayajasemwa hapa, lakini yako katika mtiririko kwenye maneno haya ya mwisho, innahu la yuflihu dhalimun, hakika madhalimu hawafaulu. Yani bwana wangu amenifanyia wema, nikifanya hivyo nitakuwa nimefanya dhulma. Dhulma mara mbili. Tangia hapo jambo hilo ni baya, hata kwa mtu ambaye hajafanyia ihsani. Kwa mtu aliyofanyia ihsani itakuwa ni baya mara mbili, na maasi anaitwa nini? Dhulma. Na innahu la yuflihu dhalimuna, angalia Qur'ani inasema innahu la yuflihu dhalimuna, madhalimu hawafaulu, hawafanikiwi. Hili pia watu wa dunia hawajui. Anadhani anaweza akakabidhiwa amana akafanya khiana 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 khiana, na kwa kule kufanya khiana akajikusanyia kitu na akafanikiwa, akapata mtaji wa haramu, akaenda akafanya biashara akafanikiwa. Huwezi kufanikiwa ya akhi. Wewe maneno haya, maneno ya Mwenyezi Mungu haya ndio mwenye kuendesha hii dunia na ndio mwenye kuendesha biashara na ndio mwenye kuendesha kila kitu. Yeye ameshasema haiwezekani. Hii ni hukumu ya Allah ya qadari. Kuna hukumu ya Allah ya sheria, sio? Hukumu ya Allah ya sheria ni fanya hili usifanye hili. Na kuna hukumu ya Allah ya qadari kwamba matukio yatakwenda hivi. Hiyo ni hukumu ya Allah ya qadari. Hukmullahi alkauni alqadari. Lazima, haiwezekani akafanikiwa mtu ambaye anapita katika mapito ya dhulma, ya ubabaishaji, hawezi kufanikiwa. Itatokea tu kitu tu kama kiini macho tu, mafanikio ya kudanganya danganya tu ya siku mbili tatu, lakini hatimaye lile jambo halitakuwa na muendelezo. Nikwambieni kitu, neema yoyote iwe ya cheo ama ya mali, kanuni ya neema ni iendelee. Hizi unazoona zinakatikaga, zinakatika kwa sababu ya makorofi ya binadamu, ya madhambi ya binadamu. Yaani wewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akikupa pesa, hizo pesa ndio washapewa watoto wako na wajukuu zako na wajukuu zako, hamna kufilisika. Kukitokea kufilisika njiani, kuna mushkeli. Hivyo hivyo na Allah akileta uchifu ama uraisi katika nyumba ama waziri, unaendelea tu. Ikitokea imekatika, kuna mahala mmekorokochoa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema innahu la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafaulu. Kuna baadhi ya mifano waga iko wazi inaweza kusapoti tafsiri hii. Watu wazima wanajua, wanasema biashara ya mtu ikiharibika wanaweza kuifaa wakasema bwana, mtaji wake ulikuwa dhulma bwana, yule jamaa biashara zake ni kubwa, lakini alikuwa ananyang'anya mali za watu, alikuwa jambazi yule, anatumia silaha. Huwezi kufanikiwa, hatimaye utadondoka tu. Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidisheni. Kwa hivyo ukipewa, ukishukuru, yani kushukuru kutumia vizuri, kuamini kwamba Allah ndio amekupa, kuchunga haki za mali, usizitumie katika madhambi, itaendelea tu mpaka pale nyewe wenyewe mtakapoharibu. Ha? Kwa hivyo Yusuf, angalia calculation hiyo kati ya ladha ya madhambi na hiyo jicho linaloona ladha ya madhambi, hilo hilo linatakiwa lione madhara ya nini? Ya madhambi. Sio kwamba Yusuf hana matamanio. Angekuwa hana matamanio, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hawezi kumsifu. Matamanio anayo, na ni kijana na hana mke, na inaonekana mwenye nyumba hatomuona kweli, lakini sema siwezi kufanya khiana hiyo, yani iwe ni adhabu ya nafsi yangu, lakini pia sitafanikiwa. Yani mimi nikifanya hivi jambo langu halitafanikiwa, maisha ni kwangu mbeleni sitafanikiwa, kheri zangu zitapotea.
Kwa hivyo akasema innahu rabbi ahsana mathwai, hakika Bwana wangu amenitendea wema, amefanya mazuri makazi yangu au mapokezi yangu. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika si vinginevyo, hakika si vinginevyo madhalimu huwa hawafanikiwi. Qur'ani inasema katika kupresenti ukubwa wa ule mtihani, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih. Hapa chache ili neno hamma ni kukusudia, halijasemwa alikusudia nini. Yusuf alikusudia au aliazimia, na yule mwanamke alikusudia au aliazimia. Qur'ani imepresent tu hivyo kwamba Yusuf alikusudia na huyu alikusudia. Na ulama wanasema wakati mwingine presentation ya dalili ya Qur'ani ama hadithi inaweza kuwa Allah kwa maksudi ameiweka katika utata, anawatahini pia wanadamu katika ule utungo wa utata, na hapo itaonekana adabu ya watu katika kumwelezea na nabii. Sio mazungumzo yanalenga kuonesha kwamba huyu kijana amefanikiwa mtihani na kuwahamasisha vijana wengine wafaulu katika mtihani na kumuonesha Yusuf kuwa ni mwema. Sasa ikija tafsiri inayoonyesha kwamba Yusuf ilikuwa anafeli mtihani, Yusuf alikuwa na mawazo mabaya, hiyo tafsiri haifanani na makamu ya nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamsifu. Kwa hivyo baadhi ya ulama wakasema walaqad hammat bihi, yule mwanamke inajulikana makusudio yake yameshatajwa, alimkusudia Yusuf kwa zinaa. Wa hamma biha, na Yusufu akamkusudia. Ulama wanasema akamkusudia kupambana naye na kumpiga, kutumia nguvu juu yake. Ni jambo zuri katika upande wa kujinasua, lakini sasa yule ni mama yake, mama wa kufikia, sio? Akitake baadhi ya action zitakuwa sio sahihi. Kwa hivyo ulama amesema wahamma biha, Yusufu alikusudia nini? Kumpiga yule mwanamke ama kutumia nguvu katika hali ya kujinasua. Laula arraa burhana rabbihi, lau kama asingeona alama ya Mola wake. Alama ya Mola wake haikutajwa ni alama gani, yani aliona jambo la kawaida linalo mkataza kwamba usifanye hivyo. Laula arraa burhana rabbi. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kuitafsiri aya hii anasema si sawa kabisa kusema kwamba Yusufu alimkusudia yule mwanamke kufanya naye zinaa, alafu Mwenyezi Mungu ndio akamletea ishara. Hapa utakuwa umewasaidiaje vijana kwamba Yusufu alinasuka tu kwa sababu aliona miujiza? Sasa sisi hatujaona miujiza. Kwa hiyo tafsiri hiyo ni mbovu. Abdul Hamid Kishki anasema Yusufu hakukusudia zinaa wala hakukusudia kumuitikia yule mwanamke katika matamanio yake. Ndio maana mbele Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema akajisifu, kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, hivyo ndivyo ambavyo sisi tumefanya kuuepusha ubaya na Yusufu, kwa sababu kuna lugha ya tumemwepusha Yusufu na ubaya, yani tumemwengua Yusufu kutoka kwenye ubaya, na kuna tumeuengua ubaya kutoka kwa Yusufu. Lugha iliyotumika hapa tumeengua, hivi ndivyo ambavyo tuliengua ubaya kutoka kwa Yusufu. Kwa hivyo ubaya ndio ulikuwa unamfata Yusufu, Allah akaurudisha ule ubaya. Sio Yusufu alikuwa, ingelikuwa Yusufu ndo alikuwa anaufuata ubaya, Allah angesema hivyo ndivyo ambavyo tunamuondosha Yusufu kwenye ubaya, kwamba alikuwa anaenda kuku. Allah hajasema hivyo, amesema tumeuondosha ubaya kwa Yusufu, kwamba ubaya ndio ulikuwa unamfuata nani?
Unamfuata Yusuf. Hakusema kadhalika linasrifa Yusufa anisu, hivyo ndivyo ambavyo tumemuondosha Yusufu kutoka kwenye ubaya, bali amesema hivyo ndivyo ambavyo tumeondosha ubaya kutoka kwa Yusuf, kuonesha kwamba ubaya ulikuwa unamfuata Yusuf na yeye alikuwa anaukwepa. Kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, hivyo ndivyo ambavyo tunamwepusha na ubaya na fahsha. Kwa hivyo zinaa imetajwa katika Qur'ani kwa majina haya ya dabo haya, inaitwa ni su na fahsha katika aya hizi. Umeona hii fahsha ni uchafu ambao ni uchafu kisheria na ni uchafu hata katika akili za watu za kawaida, ndio inaitwa fahsha. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Saa inatokana na su, imetajwa katika zinaa, ni dhambi mbaya sana. Na Yusuf hapa katika maelezo ambayo Qur'ani imeanakili kwamba anayezini hafaulu, anayezini amedhulumu. Umemdhulumu mama na baba waliomzaa yule mtoto, na wao wanategemea waje wamwozeshe kisheria, wewe ukaenda uka shortcut, fanya dhulma. Umemfanyia dhulma hata yule atakayemuoa, umefanyia dhulma ile familia, umefanya dhulma kwa sababu wewe unaendeleza maovu kwenye jamii, kuna watu wataiga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yule kijana alipomwambia nipe ruhusa ya zinaa, kibali cha kisheria kabisa, nikizini nisipate madhambi. Mtume, masahaba wakasema mama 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 mama, nafahamu mama mama mama, na wakataka kumrukia Mtume, akaona hii sio namna ya kuondosha hiki kilichoko katika nafsi ya huyu kijana, tukimcharaza haiwezi kusaidia. Akamwambia, bwana, unaridhika kwa mama yako kufanyiwa zina? Akasema hapana. Akamwambia, na watu wengine hivyo hivyo hawaridhiki mama zao kufanyiwa hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo utafanya na mama wa mtu, na mama na watu wengine hawaridhiki hivyo. Unaridhika kwa shangazi yako? Siridhiki. Na yeyote utakayezini naye atakuwa ni shangazi wa mtu, na watu wengine hawaridhiki kwa shangazi zao. Unaridhiki kwa binti yako? Unaridhika kwa binti yako? Yule kijana anasema ile hali ikamuondoka kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua yule kijana, akayachukia haya madhambi ya zinaa. Kwa hivyo mtu asiwe mnyama kwamba amemuona binti wa watu anamtaka, anachoangalia tu ni kuridhisha nafsi yake, haangalii anamharibia mustakbali yule binti ambaye hajawa na upeo wa kujichunga na kuona madhara ya lile analofanya. Kuna mtu anaweza akaolewa akaja akaachika kwa sababu mtu tu amemkuta, kumbe huyu bwana alishakuwa fundi siku nyingi. Mharibia mustakbali wa masomo, wa maisha yake, ya ndoa yake. Wazazi wamemlea huyu mtoto, imagine tokea yuko mdogo, wakamlea wakamlea mpaka akawa alikuwa anasafishwa anasafishwa mpaka anajimudu mwenyewe, anajihudumia mwenyewe, amekuwa ni msichana, unamfanyia hivyo. Je, ingelikuwa ni binti yako? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kadhalika linasrifa anhu sua, hivyo ndivyo ambavyo tunauepusha ubaya, tunaepusha kwa Yusufu ubaya. Narudia, hakusema tunamuepusha Yusufu kutoka kwenye ubaya. Sio kama Yusufu ndio anachomolewa kutoka kwenye ubaya. Ubaya unamfuata Yusufu, Allah anauondosha ubaya usifike kwa mja wake Yusuf. Na hii inatufundisha nini? Kwamba mja akijitahidi katika kutenda kheri, alafu yakaja mazingira yanazidi uwezo wake, hapo huwa unakuja mkono wa Mwenyezi Mungu. Sio kwa nabii tu, sio kwa nabii tu. Mtu yote anayejitahidi katika kheri atajitahidi, atajitahidi, baadaye atakuja mazingira magumu ambayo yanazidi uwezo wake, hapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ataleta jambo lake. Kwa hivyo Allah akamuokoa Yusuf. Kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha innahu min ibadina almukhlasina. Allah akamsifu Yusuf akasema, Yusuf usifanye mchezo bwana, ni katika waja wetu ambao sisi tumewasafisha.
Sasa kama alikuwa anataka ubaya, yani Allah atajisifuje sasa kwamba mja wake amemsafisha? Manake Allah amejisifu amemsafisha mja wake, nimemsafisha mja wangu, ndio maana mnamuona hajaingia katika huu mtihani. Abdul Hamid Kishki kadhalika ametumia hii hoja kadhaa, innahu min ibadina almukhlasina, ni katika waja wetu waliotakaswa wakatakata. Sasa ametakata vipi kama ilikuwa ile walaqad ham wastabaqa albaba, wakashindana. Hii ni wastabaqa, ni kama lile neno la musabaqa, mashindano. Wastabaqa albaba, wote wawili wakashindania mlango, yani wote wawili wanauania mlango. Huyu anawania nifike mlangoni nitoke, na huyu anawania nimrudishe kabla hajatoka mlangoni. Kwa hivyo Yusuf anafukuzwa na nani? Na huyu mwanamke. Milango si ilikuwa imefungwa, imekuwaje? Qurani unajua inasimulia visa kwa jumla. Kulitokea muujiza wa ile milango ikawa inafunguka. Kama nilivyosema, mja akijitahidi katika kheri alafu likaja jambo liko nje ya uwezo wake, hapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ataleta msaada wake. Wastabaqa albaba, wakashindania mlango. Waqaddat qamisahu min duburin, yule mwanamke akachana kanzu ya Yusuf kwa nyuma. Wa alfa ya sayyidaha lada albaba, wote wawili wakamkuta bwana wa yule mwanamke. Neno sayyidi, bwana, sio ile hii sayyidi, sio bwana ile kwa maana ya mume wake, bwana kwa maana ya bwana mkubwa. Lakini hapa Qur'ani imesema bwana mkubwa wa yule mwanamke, sio bwana mkubwa wa Yusufu. Kwani bila shaka ni bwana mkubwa wa Yusuf, lakini ubwana mkubwa wa mwanamume yeyote, ubwana wake ni mkubwa kwa mkewe kuliko ubwana wake mahala popote. Na mwanamke bwana mkubwa wake mkubwa zaidi kuliko wa bwana wakubwa wote ni mumewe, kuliko hata baba yake na mama yake. Mtu atasema sasa inakuwaje huyu amemzaa akamlea akanana akafanya fanya. Wewe unajadili, huyo unayemjadili kumsema hivyo ndiye aliyemuumba huyo baba yake na mama yake. Umeelewa mwenyewe? Manake mtu analeta hoja, sasa haya maneno bwana yatakuwa yamepinda. Yaani huyu amekutana tunaye ukubwani, kashamjua kapendeza, huyu tokea mchafu anamsafisha, amemzaa, amemweka tumboni, huyu ametoka kwenye mgongo wa babake akamlea mpaka amekuwa mtu mzima, na huyu pia anaweza kumwacha tu wakati wote wakaachana. Inakuwaje awe ndio bwana mkubwa kuliko wazazi wake? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyemuumba huyu mtoto na aliyewaumba wazazi wake, yeye ndio ameamua hivyo. Khalas, usiwe kama Ibilisi alipoambiwa msujudie Adamu, hakuangalia hiyo ni amri ya nani, akamwangalia Adamu akasema huyu Adamu nitamsujudiaje? Una doubt nini? Huyo aliyekuumba wewe ndio aliyokuambia msujudie Adamu. Rais akimpa mtu wa chini kabisa madaraka akakwambia lazima msikilize, chochote atakachokwambia huyu msikilize. Huyo mtu akivunja, si amevunja amri ya rais? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewatahini wanadamu, akamnyenyua mume wa mtu akampa nafasi kwa huyu mtoto wa kike mkewe kubwa zaidi kuliko wazazi wake, alafu wazazi wake ndio wanafuatia. Allah amewatahini tu kwamba mtakuja mlete akili zenu na makalkulesheni yenu, muanze kutumia hizo akili zenu kugonganisha na amri ya Mwenyezi Mungu. Huo mtego uko hapo tu. Na ukitumia kanuni hiyo utakuwa unatumia kanuni ya Iblis. Iblis aliangalia kwani Adamu ni nani, hakuangalia kwamba ameambiwa na Mwenyezi Mungu. Na huyu naye mtoto wa kike atasema kwani huyu mume ni nani? Hata kama awe ni kadogo, hata kama awe ni nani, alompa madaraka ni nani? Halafu wewe unadhani, hoja nyingine, hivi unadhani kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Atakuwa amempa huyu mwanaume hiyo nafasi hivi hivi tu? Yani hakuna logic. Mwenyezi Mungu anafanyaga mambo bila logic. Unajuaje kama wewe umezaliwa na baba yako na mama yako, lakini kiasili umetoka katika ubavu wa huyo mume wako? Unajuaje? Si kuna adila zinazoashiria kwamba mwanamke ametoka katika ubavu wa mumewe, si ndio? Ndio, umezaliwa na baba na mama. Unajuaje katika uumbaji? Mwenyezi Mungu anajua wewe zaidi asili yako na umetoka wapi. Kwa hivyo kuna baadhi ya ahkami Mwenyezi Mungu Azza Jalla ameleta zinakinzana na akili, ili awaangalie mtatanguliza akili yenu ama mtatanguliza sheria ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla. Huo ni mtihani tu basi, na sio ajabu kama Allah alimtahini Ibrahimu akamwambia mchinje mwanao, basi kwa nini asimtahini mwanadamu akamwambia mume wako nimempa nafasi ya kwanza, wazazi wako nafasi ya pili? Tuko wapi? Kwa hivyo tuko kwenye neno sayyidaha. Mume ameitwa ni bwana. Ili neno bwana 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 walikuwa wakilitumia bibi zetu. Mimi nimekuta bibi zangu wanatumia ili neno bwana. Bwana wake Fatuma, yani mumewe. Kwa nini hili neno limekuwepo bwana wake Fatuma? Yani bwana mkubwa wake Fatuma, kwa sababu mume kwa mkewe ndio bwana mkubwa. Mama Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Nitajaribu kuyasema maneno katika tafsiri ambayo yatakuwa ni nyepesi kuendana na somo letu. Ni nani mwenye haki zaidi kwa mwanamke wa Kiislamu? Watu wako wengi mbele yake, sio? Wakiwemo kaka zake, wajomba zake, wazazi wake, mume wake. Katika hawa ni yupi namba moja kwa mwanamke wa Kiislamu? Mtume akamwambia zaujuha, mumewe. Mama Aisha mjanja akageuza swali akasema, na kwa mwanamke wa Kiislamu mbele yake kuna watu wengi, kuna mama yake, kuna baba yake, kuna mkewe, kuna watoto wake. Katika hawa watu wote kuna rais wake. Katika hawa watu wote ni yupi namba moja kwa mwanamume? Akamwambia mama yake. Kwa hivyo wazazi kwa mtoto wao wa kiume wamepewa nafasi ya kwanza, kwa mtoto wao wa kike wamepewa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza akapewa nani? Mume. Ha? Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li zawjiha la amartu almar'ata an tasjuda, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghayrihi la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Ingelikuwa kuna mtu mmoja alimsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kasilimu karibuni, hajui kwamba haifai Mtume kusujudiwa kwa sababu sijida ni haki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume akamwambia usifanye hivyo. Ingelikuwa inajuzu kwa mtu kumsujudia mtu mmoja tu basi ambaye ni muhimu zaidi kwake yeye, mtu mmoja tu. Yani inajuzu, sio wasujudie watu wengi, kuna mtu mmoja tu muhimu sana ndio msujudie huyo tu mmoja, hakuna wa pili yake. Basi huyo mtu mmoja anayesujudiwa angekuwa ni mume anasujudiwa na mkewe. Yani wala hata sio mimi. Mtume anasema yani manake kama inajuzu kusujudiwa kiumbe, hata sio mimi, ingekuwa ni mume na mimi nitasujudiwa na mke wangu kama mume. Ingelikuwa inajuzu, ingelikuwa hivyo. Kwa hivyo hii bwana, wani wanawake wa sasa hivi wamepoteza hii. Qur'ani inasema, Qur'ani ilikuwa inaweza kusema wakamkuta mumewe au wakamkuta bwana wao wawili, sawa? Akasema wa alfa ya sayyidaha, wakamkuta bwana wa huyu mwanamke ladal baba, mbele ya mlango. Qalat, akabadilisha maneno yule mwanamke akasema, ma jazau man arada bi ahlika sua, ni malipo. Ma jazau. Angalia hizi habari, tumeona ndugu zake Yusuf amegeuza maneno, huyu mwanamke naye anageuza maneno. Hii habari ya kugeuza maneno duniani inaonekana ni nyingi sana. Ndio maana Uislamu umesema yeyote anayeleta taarifa mchukulie ni muongo mpaka athibitishe. Akithibitisha, angalia, yeyote ambaye hajaongopa Yani kanuni ya dini, yeyote ambaye hajaongopa ni mkweli mpaka akiongopa. Lakini mtu kama analeta taarifa dhidi ya mtu, basi ni muongo mpaka akithibitisha, ndio tumvue sifa ya uongo. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Qur'ani imemuita ni fasik. Akikuijilieni mtu muasi na habari, yani kule kuja na habari tu dhidi ya mtu, tayari yeye tunamwangalia kwa jicho la tuhuma yeye kabla ya yule ambaye anamtuhumu, mpaka akithibitisha ndio anakuwa ni mkweli. So, hii habari ya kugeuza maneno imetajwa kwa ndugu zake Yusuf, na huyu mwanamke naye pale pale qalat ma jazau man arada bi ahlika su'an. Hapa zinaa tena imeitwa sua. Ni malipo gani anafaa kupewa mtu ambaye anamtaka mkeo? Ahli ni mke, anataka mkeo kwa jambo, kwa ubaya. Illa an yusjana, akapendekeza mwenyewe, hakuna adhabu isipokuwa afungwe gerezani, awekwe mahabusu, au adhabun alim, au aadhibiwe adhabu kali ambayo itaonekana kwamba ni kali. Yusuf akasema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndiye ambaye alinitaka nafsi yangu. Sasa nani atamsaidia Yusuf? Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Allah yuko pamoja na wale wenye kumcha, kwa sababu kimazingira mkubwa ndiye ambaye anasikilizwa kile anachokisema. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaleta makarama hapa. Washahida shahidun min ahliha, akashuhudia shahidi katika familia ya yule mwanamke, alikuwa ni mtoto mchanga. Mtoto mchanga akazungumza. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat, ikiwa kanzu ya Yusufu ama shati lake limechanwa kwa mbele, basi huyu mwanamke amesema kweli. Wa huwa min alkadhibina, na Yusufu ndiye ambaye ni mwongo, kwa sababu kama amechaniwa nguo kwa mbele, manake yeye ndo alikuwa anamfesi yule mwanamke, ndio anamuelekea. Wa in kana qamisu qudda min duburin, na kama imechanwa kwa nyuma na ni kanzu au shati ya Yusuf imechanwa kwa nyuma, fakadhabat, huyu mwanamke amesema uongo kwamba Yusufu alikuwa anamfuata, inaonekana Yusufu alikuwa anamkimbia. Kwa hivyo huyu mwanamke atakuwa amesema uongo. Wa huwa minasadiqina, na Yusufu yule ambaye nguo yake imechanwa kwa nyuma, yeye ni mkweli kwamba mimi ndio nilikuwa nakimbia. Huu unaitwa ni ushahidi wa kimazingira. Huu unaitwa ni ushahidi wa kimazingira. Niliona hata katika tukio moja inasemekana askari walipata tuhuma ya kumuua mfanyabiashara kwa risasi, wakadai kwamba walikuwa wanarushiana, yule ni jambazi alikuwa anarushiana na askari na risasi na askari. Wataalamu katika hawa askari wakenda kuchunguza lile tukio, wanaangalia ushahidi wa mazingira hizo risasi. Maanake wamesema huyu yeye alikuwa yuko hapa, sisi tuko pale. Haya matundu yaliyokwenda kupiga ukutani yanaonesha yanaendana na hayo maelezo, na yaonekana ni matundu yamepigwa kwa karibu au kwa mbali. Ushahidi wa mazingira, eh? Wa in kana qamisu quda min duburin fakadhabat, kama kanzu yake imechana kwa nyuma, huyu mwanamke ni muongo madai yake kwamba Yusuf anamtaka. Wa huwa minas sadiqina, na Yusuf ni mkweli pale aliposema yeye ndiye amenitaka. Falamma raa qamisahu qudda min duburin, yule bwana akaona hii hoja ni ya kiakili. Alipoona ile nguo ya Yusuf imechana kwa nyuma, qala, akasema innahu min kaidi kunna, hivi ni katika vitimbwi na mbwembwe za wanawake. Inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vikubwa sana. Chukua kanuni kwamba Qur'ani ikinakili maneno yaliyosemwa na mtu alafu ikayanakili, maana yake imeyapasisha na imeyapitisha. Maana yake Qur'ani inasema kwamba wanawake wana vitimbi vikubwa, na ulama wamekompea kati ya kauli hii, vitimbi vya wanawake ni vikubwa katika aya hii, na vitimbi vya shaitani vilivyosema ni vidhaifu katika aya inasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani viko dhaifu. Vitimbi vya mwanamke viko strong kuliko vitimbi vya nani?
Vya shaitani, inna kaidakunna adhim. Yusuf a'rid an hadha, Yusuf bwana achana na hili bwana. Wastaghfiri li dhanbiki, na wewe mwanamke omba msamaha kwa madhambi yako. Innaki kunti minal khatiin, hakika wewe ni katika wenye kukosea. Katika darasa ya leo tutaishia hapa, na habari inayofuata ni kwamba habari zile zilienea mjini. Nyumba ya bwana mkubwa huwa haikosi watu, kwa hivyo habari zile zikavuja, watu wakawa wanalaumu sasa yule mwanamke anamtaka kijana wa nyumbani kwake, yani kama mtoto wake. Mama mtu mzima anamtaka kijana mdogo wa nyumbani kwake. Hakika huyu mama amevuka mipaka katika kupenda. Na yale ambayo yalitokea katika huyu mwanamke kuwajibu hawa wanawake wenzake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.